Aisha. Aisha. Sebuleni hayupo. Na huko chumbani naona hayupo. Hayupo kwenye kile chumba kingine. Nakata. Mwana nakata simu. Ana shida gani?
Mwenzako nimezidiwa na mzigo mzito, nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha. Hii siri ni siri ya uba, nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako. Hii siri ni siri ya uba, ni siri inayotetemesha moyo wangu. Nikilala usiku, mwanga wako unaniparaza, mawimbi ya hisia yanapiga moyo wangu kwa nguvu.
Sijataka kumwambia kweli moja kwa moja, ila nimejifanya tu kwamba nataka nimwajiri kwenye kampuni yangu, kwa sababu yule mama nilipomwangalia vizuri anaonekana ni mkali. Kwa hiyo hapa naenda naye taratibu tu mpaka kitaeleweka.
Ehe. Hapo umetumia akili sana. Kingine sasa nimeshakichafua tayari.
Wapi tena?
Leo simeenda kwa Maria kupiga stori na yule mdogo wake. Sasa wakati sijakaa sawa, nikamwona Rakia anaingia. Kumbe Rakia anaendaga kwa Maria. Na kwa haraka haraka nahisi na wao kuna game wanamchezea, ila sijajua ni hao ni nini. Wakati Rakia anaingia, si ndo nikala chabo. Wakati ile naenda kula chabo tu, Rakia akamkumbatia Maria. Mimi hapo hapo nikatoa simu nikarekodi video chapu.
Ah?
Hey, chapu tu.
Umetisha sana mwanangu. Nipe tano.
Maria, hivi unanitafuta nini wewe mwanamke?
Kwani kuna nini baby?
Kwani kuna nini nyoko? Yaani kumbe unaniita hapa nyumbani kwako ili mnipige picha nikikumbatiana na wewe, halafu mtumie mwanamke wangu ili ajue kama mimi namchiti, sio?
Mbona mimi sijafanya kitu kama hicho? Kwa hilo utakuwa unanionea. Mimi sijui chochote.
Unajua.
Umemtuma mdogo wako afanye hivyo, sio? Sawa. Sasa kuanzia sasa hivi usinijue na wala tusijuane.
Sikia wewe nikwambie. Mimi sijamtuma mdogo wangu afanye kitu chochote kile. Na kwenye hili mimi sijui chochote, sihusiki.
Hujui kinachoendelea, sio? Mwanamke wangu amepata video ya mimi na wewe tukiwa tumekumbatiana. Tena hiyo video sio ya juzi wala ya jana, ni ya masaa machache yaliyopita. Na hapa tunapozungumza mwanamke wangu hayupo nyumbani, ameondoka na sijui alipo wapi.
Kumbe ndio hivyo. RK, pole. Sikuwa najua kama ndio hivyo. Pole sana.
Unanigombanisha na mwanamke wangu ili tuachane, sio? Nashukuru sana.
Pole.
Wewe mbona tokea umekuja umekuwa ni mtu wa kulala tu? Una matatizo gani?
Hamna mama, mimi niko sawa tu, ila niko hapa nawaza maisha.
Tena umenikumbusha. Kuna kijana mmoja amekuja hapa kukuulizia.
Kijana gani na ana shida gani na mimi?
Shida aliyokuja nayo ni nzuri tu, maana mimi mwenyewe nimelizika nayo. Huenda ukabadilisha hata maisha yako.
Mama.
Sio mama. Yule amesema ana maduka ya kuuza simu Kariakoo. Kwa hiyo alikuwa anakutafuta wewe akuajili dukani kwake. Na amesema kila mwisho wa mwezi atakulipa milioni 1.
Huyo kijana ananifahamu mimi?
Yeye amesema hakufahamu vizuri, lakini kuna siku alipita alikuona unaingia ndani. Kwa hiyo aliona wewe unafaa kwenye biashara yake.
Sawa, itakuwa jambo la heri kama itakuwa kweli.
Ngoja nitampigia simu aje ili uongee naye wewe mwenyewe, sawa?
Haya mama.
Halafu kingine usiendelee kulala. Nyanyuka hapo uende dukani ukanunue mboga uje upike.
Sawa mama.
Vipi mzee? Wewe unaonekana kama umevurugwa, kulikoni?
Mwanamke wangu ameondoka nyumbani.
Eh? Acha masiara basi. Imekuwaje mpaka ameondoka sasa?
Yaani Maria ni mwanamke mpumbavu sana. Si unakumbuka muda ule nilipokuja pale nikakukuta pale ndani? Sasa nilipoingia chumbani nikawa nimekumbatiana na Maria. Kumbe wakati huo amenitegea simu ananirekodi. Alafu ile video amemtumia mwanamke wangu.
Aisee. Da. Pole sana kaka. Yaani hao wanawake usikute hapo akafanya hivyo kwa sababu ya wivu tu, hakuna kingine.
Sasa mimi ananionea wivu wa nini? Mimi sina mahusiano naye.
Sawa, sasa nawe rafiki yangu huo unafuata nini kwake?
Kuna kitu ambacho kinanifanya niende pale. Na hicho ndio kitu ambacho nakitumia kama fimbo kuniadhibu.
Ni kitu gani hicho?
Hiki kitu ni siri sana. Na ninaomba nitakapokuambia usimwambie mtu yoyote. Maria na mimba yangu.
Kwa hiyo hiyo mimba ya Maria una uhakika ni ya kwako lakini?
Sijui, ila nahisi itakuwa ni ya kwangu tu.
Da. Pole sana mzee. Ehe, na wewe una mpango gani sasa?
Yaani hapa ninachokiwaza nataka nimtafute mdogo wake niongee naye. Nataka nimuulize kama ni yeye aliyenirekodi. Lazima awajibike.
Eh? Da. Pole sana. Basi acha mimi nielekee zangu uwanjani. Nikacheki game marka leo Simba anacheza na Yanga.
Twende tuongozane basi.
Sasa mama, mimi ndo naondoka hivyo.
Haya, ukienda msalimie.
Zimefika. Ila mama, namba ulionipa inapatikana kweli? Maana nisije nikafika pale napiga simu haipatikani.
Si ujaribu kumpigia kwanza, unahangaika nini?
Ila kweli.
Nimekuja hapa nataka uniambie ukweli.
Shem, kuna sehemu nimekukosea? Mbona unanitia hofu?
Kama ulivyonitia hofu wewe. Tena sio kunitia hofu tu. Umenitia majonzi na simanzi.
Nimefanya nini?
Umepata wapi ujasiri wa kunirekodi nikiwa na dada yako chumbani? Eh?
Karibu. Nimeukalisha sana eh?
Ah, wala hujanikalisha, kawaida tu bosi.
Ehe. Unampia gani?
Huwezi amini bosi. Kumbe Maria ni mjamzito. Alafu ana ujauzito wa RK.
Wewe. Ile mimba ni ya RK?
Eh.
Basi yule demu yayusho sana mwanangu. Ngoja nitamwambia Benli.
Vipi bosi?
Unajua demu alikuwa nishamwambia Benli kwamba ile mimba ni yake. Kumbe ni ya RK. Oh! Sio poa.
Eh? Kumbe ilikuwa hivyo tena.
Sasa unajua mimi hapa sasa hivi naelekea kwa mamake Aisha. Amenipigia simu ameniomba niende nikazungumze naye ile misha ya kazi ambayo niliongea naye.
Sawa. Tunaweza tukaongozana pamoja.
Shem, naomba tu nikwambie ukweli. Na hapa kwa Mungu wangu, mimi siwezi kufanya hivyo hata siku moja.
Sasa kama huwezi kufanya hivyo, nani aliyenirekodi?
Kwa kuwa umeamua kunisingizia mimi, ngoja tu niwe mwazi kwako. Mimi sijakurekodi Shem. Aliyekurekodi ni rafiki yako.
Rafiki yangu?
Ndiyo, yule ambaye ulinikuta nimekaa naye pale.
Veso.
Ndiyo, Veso.
Unanidanganya eh?
Hapana, mimi sikudanganyi. Ila kama uniamini, tafuta namna kakutana na rafiki yako. Alafu muombe simu yake. Akikupa, nenda upande wa picha. Kama hajazifuta, lazima tu utazikuta huko Shem.
Kumbe wakati huo amenitegea simu ananirekodi. Alafu ile video amemtumia mwanamke wangu.
Aisee. Da. Pole sana kaka.
Binadamu tumeumbiwa kusahau mabaya tuliyowatendea wapendwa, fiwa ulia machozi ya kweli. Nimefikwa msiba wa penzi lako, yeah. Nina aiba ya aibu moyoni mwangu, sina siri kwenye mapenzi, ndio